Asante Victor kwa taarifa hiyo kuntu. Tusonge mbele mtazamaji, ambapo bodi ya maziwa nchini imetoa wito wa bunge kukamilisha mchakato wa kutathmini bei ya maziwa nchini na vilevile kuchapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali tayari kwa msimu wa mvua ndefu. Mwenyekiti wa bodi hiyo Genensio Mugo alisema kwamba bei ya chini ya shilingi 50 kwa lita bado inatumika hadi bei mpya itakapotolewa na Wizara ya Kilimo. Serikali mwaka jana iliweka bei ya chini ya maziwa kuwa shilingi 50 kwa lita ili kuwalinda wafugaji dhidi ya mabroka walaghai. Bei mpya, mtazamaji, ya maziwa inalenga kuwalinda wafugaji kutokana na mabadiliko ya kila mara wakati wa mvua ndefu. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa aina tano mpya za maziwa aina ya yogurt kutoka kampuni ya Kinangop, gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha alibainisha kwamba Kenya inaangazia masoko ya kimataifa. Hata hivyo, hili haliwezi kutokea bila uthibitisho wa kimataifa ambapo unategemea chanjo ya mifugo nchini.
Encouraging our organizations like Kinangop to do innovation, also do proper marketing such that they also sell their products at good profits.
Dairy sector, we produced about 4.76, 5.76 billion liters. And out of that, 4.8 billion liters was sold not value added. The loss factor for selling products not value added is so huge in the country that we cannot afford and we cannot, it's not sustainable. The only way is to do value addition.
Haya mtazamaji, tuweke mbali masuala ya maziwa, tuangazie hili ambapo wakulima wametahadharisha.